Tupo hapa ambapo tumekuja tumekutana na mzee wetu hapa ambapo taenda kutuambia juu ya 4A9, lakini maoni yake juu ya dawa hii ya 4A9 ambayo ipo chini ya Dr. T.R.Msigwa. Mzee atakwenda kutuambia maoni yake, ushauri wake juu ya 4A9. Mzee, habari yako?
Nzuri, salama.
Salama mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Mzee, tupo hapa kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi wa Tanzania kwa ujumla juu ya 4A9 ambayo ipo chini ya Dr. T.R.Msigwa. Je, maoni yako, ushauri wako juu ya 4A9 na wewe unaifahamu vipi dawa hii ya 4A9?
Mimi kwanza nianze kujieleza kwamba mimi naitwa nani. Mimi kwa jina naitwa Mendadi Ndali, ni mkazi wa Lumemo, kitongoji cha Lumemo A. Mimi kuhusu hiyo dawa naisikia, sikuifahamu, na nasikia kwa watu waliotibiwa, lakini baadaye na mimi nikawa na maswali nao, na wao nao wanajieleza jinsi gani hawajapata mafanikio, na shida kubwa ni kwamba unaanza kulipia baada ya kutibiwa, unalipia sasa kabla ya hujapona. Kwa hiyo ushauri wangu niko na shauri kwamba hiyo dawa hiyo inaweza kawa dawa bahati ya mtu kupona, lakini ningependa kwamba watu watibiwe, wapone, alafu walipe pesa. Lakini wakati akishatibiwa na hakupona na hela yake imeliwa, bado anafikiria mawazo tofauti. Na sasa hivi kuna waganga wengi tunao wanajitangaza kwenye maredio nini na wanatembea majumbani, lakini sehemu kubwa ya watu hawaponi. Kwa hiyo tunaamini kama tunaibiwa. Kwa hiyo ningefikiria sana huyu dokta huyo, kama ikiwezekana yeye atibie watu, hata kama kubaliana watu kwa mkataba wote ule, mtu anapopona ndipo amlipe. Haya ndio maoni yangu mimi.
Sawa mzee, tumepokea maoni yako, lakini 4A9 ni maarufu, lakini pia imeisha jitangaza sana na watu tofauti tofauti ambao wameitumia dawa hii ya 4A9 wameweza kutoa ushuhuda wao mbalimbali. Kuna watu tofauti tofauti wametoa ushuhuda juu ya mafanikio ya 4A9. Kuhusiana na 4A9, je, unamshauri nini au unamwambia nini Dr. Msigwa, nini aongeze kwenye 4A9?
Mimi namuomba tu aongeze jinsi ya kuweza kuwahudumia wateja. Juu ya matangazo kwenye vyombo vya habari, sasa kuna mambo ya kiuni. Mtu anaweza katoa ushuhuda, kumbe mtu kaandaliwa, akasema maneno ya kumvutia mteja aamini kwamba kweli 4 nini hiyo 4A9 kweli ni tiba ambayo mtu anatibiwa anapona.
4A9.
Lakini ninachomuomba mimi aongee na mteja, amhudumie mteja, mteja apone. Tusitegemee ushuhuda. Ushuhuda mwingi unakuwa wa maandalizi wa watu wanafanya biashara.
Sawa. Tumalizie kwa majina yako na eneo ambalo unatokea.
Mimi ni asili yangu ni Mofu Igia, lakini sasa hivi ni Lumemo hapa, kitongoji cha Lumemo A. Kwa hiyo jina langu naitwa Mendrad Ndali, ni mkazi wa Lumemo.
Sawa mzee wangu, shukrani sana.